Siku moja mtu mwingine akamfuata Yesu anamuuliza, nifanyeje ili nipate kuulisi uzima wa milele au ufalme wa Mungu? Akamuuliza, kwani maandiko yanasemaje? Na akaanza kuanaleti jamaa, Biblia inasema nini? Amri za Mungu zinasemaje? Akasema hizo nimezishika tangu utoto. Akasema sawa, sasa kauze mali zako wagawie maskini. Safari yake iliishia hapa, lakini alikuwa anamwamini Yesu na alikuwa amemwendea Yesu. Kwenye hiyo hatua sasa ya kukubali kuwa mentored, kuanza kufundishwa, kutrainiwa, hapo ndipo watu wengi wanafeli, wengi tu, kwa sababu wengine mioyo yao imeshikamana na mali zao. Ukitaka ukosane naye, mali zake. Wengine tamaduni, wengine. Sasa unapokuja, unakuja na tabia zako, unakuja na mila zako, unakuja na misimamo yako. Sasa unaanza kufundishwa, unaanza kulelewa, unaanza kuelekezwa, hiyo hapa unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi. Sasa wewe umeumbwa kuwa na nafsi yenye utashi. Unaweza ukaamua na hakuna anayekulazimisha, lakini kama unataka Mungu ajulikane katika wewe, hizi ndizo hatua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akupe anointing siku ya leo, akupe anointing siku ya leo, akupe neema siku ya leo, akupe neema siku ya leo. Yesu akubariki sana. Kukubali kuwa mtumishi, kwa Kiswahili kingine kukubali kuwa mtumwa. Unataka Mungu ajulikane katika wewe, lazima uwe mtumwa wake. Unataka Mungu ajulikane katika wewe, uwe mtumwa wake. Ukubali kuwa mtumwa wake, yeye aanze kukutuma wewe. Ukubali akutume, ukubali aanze kukutuma. Kwa Kiswahili kingine, ukubali kutumiwa na yeye, kubali akutumie. Unapokubali kuwa mtumwa wake au mtumishi wake au kutumiwa na yeye, yeye anajidhihirisha kupitia wewe. Anapokutuma upeleke ujumbe wa maneno, anaenda pamoja na wewe. Anapoamua kukutumia, kwa maana kutuma upeleke ujumbe wa kwamba yeye anabariki, lazima akurundikie baraka kwanza wewe. Kwa hiyo kila kitu kinapita mikononi mwako. Kama utakubali kuwa mtumwa wake, kila kitu kitapita mikononi mwako. Anapokutuma kupeleka ujumbe wa utajiri, lazima utajiri upitishwe mikononi mwako. Anapokutuma kupeleka ujumbe wa uponyaji, ule uponyaji, ile pango lazima ipite mikononi mwako, iwe pamoja Ukubali kuwa mtumishi wake, kubali kutumiwa na yeye. Watu watamjua Mungu, atajulikana kupitia wewe. Kuna faida. Wengi, inasema Biblia yako kwa ufupi sana, kuna wapumbavu walisema kumtumikia Mungu hakuna nini. Hao ni watu wa ajabu sana. Biblia yako imeweka vizuri, wako watu wanaosema hivyo katika Malaki.